Asante, asante Baba. Haleluya Baba. Haleluya Masia. Haleluya Baba. Haleluya, haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Asante Baba yangu. Asante Baba. Nishike mkono Bwana Masia. Wewe changu nitashindwa. Nishike mkono Bwana Masia Baba. Ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana kwa huduma. Ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Masia. Ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana kwa kazi. Ukiniacha mimi nitashindwa. Mwambie Yesu akushike mkono Baba. Mwambie. Oh, nishike mkono Bwana kwa magonjwa. Ukiniacha mimi nitashindwa. Mwambie Baba akushike mkono. Mahali popote unapokwenda usiku. Mwambie, mwambie. Oh, nishike mkono Bwana Masia. Ukiniacha mimi nitashindwa. Mwambie Baba akushike mkono katika safari ya wokovu. Oh, Baba. Oh, nishike mkono Bwana kwa maombi. Ukiniacha mimi nitashindwa. Nitangaze katika maombi yote ninaomba Baba. Oh, nishike mkono Bwana kwa kanisa. Ukiniacha mimi nitashindwa. Kabla ya wokovu, katika safari ya wokovu, niambie, sema na Yesu wako, mchezie Yesu, nenda na Yesu, cheza, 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 cheza. Mwambie Yesu akutie nguvu. Oh, hata ijapokuwa unapitia changamoto, mwambie Yesu akutie nguvu. Unapofika mahali unaona umepoteza moyo, unaona umefika mwisho, mwambie Yesu akutie nguvu. Cheza, nenda kwa Yesu, nenda. Hey. Yesu, mwita Yesu. Ah, haleluya! Barikiwe sana watoto wa Mungu. Asante Baba. Haleluya. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu. Hata kwa hiyo kipindi imepita. Tumehubiriwa na wa Sunday school. Tumehubiriwa na teenager. Na tumehubiriwa na vijana. Na mahubiri yote yametujenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tukaombe tu katika kipindi ya mafundisho. Tuamini sote na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Baba, ninakuja mbele yako na nyenyekea chini ya mguu yako. Baba, mimi ni mwanao Masia Baba yangu. Niko katika madhabahu yako Masia Baba. Ninataka kunena na watoto wako Baba. Baba, si mimi, ni Roho Mtakatifu Baba. Watoto wako wote wanaingia katika hekalu yako Baba. Wakapate nguvu na amani Baba yangu. Wakapenda kupenda kusikiza mafundisho kwako Baba. Wakafunguliwa kupitia neno Baba. Wakafunguliwa kupitia mafundisho Baba. Wakafunguliwa katika vipindi vyote, hata katika vipindi vya neno, hata katika kipindi ya sifa Baba. Watumishi wote watakaosema katika Baba, ukanifundishe vyema Baba. Kila maroho za upingamizi Baba, tunakemea tukivunja kwa jina la Yesu. Baba, shuka mwenyewe Baba yangu, ukanijaze mafuta Baba, ukanijaze roho yako Baba, katika kanisa lako Baba. Kila mmoja aliyeingia mahali hapa akapokea upako Baba, akapokea mafuta Baba, akapokea mafuta Baba, akapokea mafuta Baba, apokee mafuta Baba, apokee mafuta. Wewe Yesu Masia, Baba, achilia mafuta yako na Roho Mtakatifu. Baba, ukanene na watoto wako ukawafundishe vyema. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Baba, ninaomba tena nikiamini Baba yangu. Asante Yesu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Siku ya leo tunaenda kufundishana kutiana moyo katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukiwa wewe ni mhuduma, hata ukijiona wewe ni mshirika, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana umeingia katika nyumba ya baba yako. Bwana umeingia katika mlango ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jua shaitani yuko vitani na wewe. Unapokuwa katika ulimwenguni hauna vita na shetani, lakini unapoingia mahali pale, unapoingia katika hekalu ya baba yako, jua shetani anaona wivu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atatumia mbinu nyingi kukuregesha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ile nyimbo inasema, nishike mkono Masia, nishike mkono Masia. Bwana Yesu asifiwe. Zidi kumwambia Yesu akushike mkono. Kuoga kila Jumapili na kwenda katika hekalu ya baba yako, hiyo ni huduma mpendwa, usiwahi jidharau hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Leo unajiona unasema mimi nikifika kanisani mimi ni mshirika tu, haujui kesho yako wewe ni nani. Tukaze mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wahuduma, umejaliwa kuwa huduma katika nyumba ya baba yako. Jua katika ile huduma ni Mungu alitumia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kukwambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuingia katika nyumba ya baba yako, roho ya Mungu lazima ingie katika kuhani aliyomteua katika madhabahu ya baba, madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Atanena na kuhani na atambia kuhani wake, yule ameingia mahali pale ni mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Katika madhabahu ya Yerusalemu kuna mwimbaji ameingia mahali pale, kuhani atajulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pasta, kuna mwombezi, kuna mwinjilisti. Huduma ni nyingi katika nyumba ya baba yetu, watendakazi ni wachache. Jitolee mtendakazi katika nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna mwingine amepewa kibali cha matoleo, yeye ni wa kubariki tu. Hiyo pia ni huduma. Unapojiona una roho ya kutoa, una roho ya kutoa, una roho ya kubariki watumishi, una roho ya kubariki mtumishi wa Mungu, una roho ya kubariki nyumba ya baba yako. Unaangalia kuna nini katika nyumba ya baba yangu, wacha nijitolee nikanunue kitu ile, wacha nijitolee nikanunue feni. Jua ile ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue kila huduma ina changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto lazima akienda shuleni lazima afanye mtihani ndiye aingie darasa la pili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila darasa afanye mtihani, na kuna mitihani nyingi katika safari ya Mungu. Katika safari ya wokovu kuna changamoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuvumilie kazini? Kwa nini tuvumilie shuleni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuvumilie kwa biashara zetu? Hata tunapoona changamoto tunasema ni hali ya maisha. Nisipokwenda kufanya biashara, nisipoenda kazini, nitakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Jua Mungu na shetani yuko katika kampeni. Wewe ukisimama na Mungu, shetani naye anang'ang'ana akutoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza vunjika moyo, unaweza kupata maneno ikakuvunja moyo, unaweza pitia mambo mengi, lakini katika nyumba ya babako usiwache kanisa, usiseme ninaacha Mungu. Kama sisi wa mama, unapopata ujauzito unabeba mimba mwezi 9. Unasema vile nimepokea mimba mpaka mwezi 9 ndio nizae mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata katika safari ya wokovu tuvumilie mpaka tufike wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na tusiwe watu wa kutangatanga kwa makanisa. Leo umeenda kwa kanisa hii, umeambiwa ha, yule pasta yule ha, yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Unasema hiyo kanisa sitaki, ninaenda kutafuta kanisa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika mahali pale unapata mazito mno, unasema tafadhali nikarudi kule nimetoka. Mungu umemweka wapi? Kwani tunaomba Mungu ama tunaomba miungu? Wakati tunatangatanga kwa makanisa.
Tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko mahali pale Mungu anataka akutumie. Wewe ni mtumishi lakini bado Shaitani hataki ile ufike katika ile kiwango. Anapoona unakaribia, anakuletea mambo, anakuletea nuksi, anakuletea vikwazo. Unavunjika moyo, unasema mimi ninatoka kwa kanisa siombi tena. Na baraka zako zilikuwa zimefika mlangoni. Baraka zako zilikuwa zimefika, sasa unataka upokee zile baraka. Unaenda kwanza tena moja. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kutangatanga. Tuwe watu wa kuvumilia vile Mungu anatupatia ile huduma. Kwa kusema ukweli, kumbuka watumishi wa Mungu ambao hata wako katika maandiko, wakina Ayubu, sisi wokovu tupate rahisi rahisi.
Glory.
Kwa nini? Kwa nini wewe wokovu unataka uchukue rahisi rahisi upate rahisi rahisi? Ukiona changamoto unasema umevunjika moyo. Tazama Baba yetu Yesu Kristo alisulubishwa msalabani, akapigwa jeredi, akawekewa mimba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akastahimili, akasema kikombe hichi lazima nikinywe. Bwana Yesu asifiwe. Ita wewe ni mtoto wa Mungu, kwa nini usifanane na baba yako? Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna Ayubu wa leo wali hapa? Yale Ayubu alipitia, tukipitia sisi tutaweza? Na tunataka kurithi ufalme wa mbinguni, tutarithi. Kwa hivyo tuzidi kuomba Mungu atutie nguvu. Mimi kama mama, mimi nani, mimi kama Monica nifike mahali nimefika hapa, nimepitia mambo mengi sana. Si kazi rahisi. Hata mtumishi kwani wetu kufika hapo mahali amefika, si kazi rahisi. Usifikirie Yesu alipigwa majeredi akapigwa msumari akafanywa. Sasa jeredi nayo tunayapitia. Haya changamoto tunapitia katika wokovu. Hizo kombora tunarushiwa, hizo mishale tunadungwa. Mpendwa, vumilia, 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 haujapoteza. Kesho utavuna matunda mbinguni. Kesho utaona umeingia katika ufalme wa mbinguni, maana ulivumilia. Unaambiwa njia ya kwenda kwa Mungu ni nyembamba, njia ya shaitani ni kubwa, ndefu mno, ina watu wengi. Hebu omba Mungu akutie nguvu, uwe wa kwanza wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wacha kwenda kanisani kupeleka kwa siku kufanya mazoea kanisani. Nenda kanisani ukijua unatafuta nini? Unatafuta Yesu Kristo. Na una huduma, wacha kusema ile huduma unafanyia mwanadamu, ile huduma unafanyia Yesu Kristo. Mungu amekuajiri kazi ukafanye kazi yake, ukainue vipawa. Kama wewe ni mhubiri, chapa injili, ukainue imani, ukainue roho za watu. Kama wewe ni mwimbaji, chapa imba mpaka malaika magaro. Na kama wewe ni mwombezi, omba, omba mpaka misemo itetemeke. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mchezo, tukaze kamba, tukaze, tukazane, tukaze. Bwana Yesu asifiwe. Tukaze mwendo katika wokovu wangu. Sasa umefika, hujafika hata kuta robo bado, unafaa ukaze mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mazoea ya kutangatanga kwa makanisa, tuache mazoea za kuwa malaya wa kanisa. Simama na baba wako wa kiroho, kesho yako ukamleta baba wako kakiwa baba wako wa kiroho ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanamke, leo umeolewa na mume huyu, mume huyu, mume huyu, mume huyu, mume huyu. Kesho ukiuliza mume wako ni nani, hata hujui mume wako ni nani. Lakini ukisoma na mume mmoja, unasema mume wangu ni nani? Jacob. Anaitwa nani? Maureen. Margaret. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza, ipendezi. Inapendeza, ipendezi. Kupendwa. Leo ukiulizwa, Jacob akiulizwa mke wake ni nani, anasema mke wake ni nani?
Ni Margaret.
Na Margaret akiulizwa, mami, mume wako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mama, hebu simama. Leo Jacob amewacha Mary, amekuwa mke wake muone. Akiulizwa mke wako,
Anyway, sina jibu.
na umepata ni funzo gani hapa? Niambie kama kuna mtu amepata funzo hapa, niambie.
Bwana Yesu asifiwe. Nimepata funzo ya kwamba ninafaa nikae na msimamo mmoja ambao unaeleweka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani wanangu, huwa nawapenda sana, nawapenda nyote. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa na wako, mweke kibetini, mtembee pamoja. Inapendeza ipendeze, inapendeza ipendeze. Mume wako usimwachie shaitani, mweke hapa mpaka shaitani aone wivu. Wajua mwanaume malaya hapendi kutembea na mke wake. Hebu simama, hebu simama, simama baba. Ina unaonaje? Inapendeza ipendeze? Raha si raha. Hebu simama. Simameni, mbona mwana haya na mnatembea mnapenda haya, raha si raha. Wapigeni makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bado pia naona yuko mama. Mama yuko hajafika, lakini si wanakuja pamoja. Kama huna usione wivu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakupa wako, lakini inapendeza ukiwa na mke wako, tembea naye pamoja. Sit down. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie mama, unapoona mke mume wako anatembea naye, mnaenda sokoni, mnaenda dukani, mnaenda kanisani, mnaenda pamoja, mheshimu huyo mume, si wa yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanaume kwa kusema kweli, sisi nawatetea, ana kona kona nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Usiniambie mwanaume ana mwanamke pale, anatembea na mke wake, ataulizwa maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ataulizwa, manake mwanaume malaya anapoenda kwa mpango wa kando huwa anaharibu bibi yake jina. Anamwambia yule mwanamke ni mbaya, mwanamke ana sura mbaya, mwanamke hajui kukaa, mwanamke sijui ana nini. Yule mwanamke anakuwa na kichwa kimefura. Lakini wacha nikwambie, kama mwanaume ana mpango wa kando, akaelezea mwanamke wake, yule mpango wa kando, mke wangu anakaa hivi, mke wangu ana shepu, mwanamke wangu uko hivi, alafu kisha mwana na mke wake ataona wivu, atasema kama unanidanganya, mke wako unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe mwanangu, Mungu akubariki sana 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 sana. Amen. Baba, tunataka tu harusi simame mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyekanyage tumevaa veli mahali hapa. Ndoa takatifu, ndoa takatifu, harusi zikamiminika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mabinti hawataki kutuletea mababa wake tukafanya harusi, tunaozesha watoto wetu, tutawaozesha. Kila mtu atakuwa anaangalia picha ya mke wake ukutani.
Mama jidai, nakwambia jidai, jimwage mwage, maana unajua unaumiza wengi, unaumiza wengi. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliopendana wanaonekana kwa nyuso. Bwana Yesu asifiwe. Mke wako ile unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Vile mnametameta Yerusalemu, mpaka nyumbani kumetemete. Bwana Yesu asifiwe. Kumetemete. Wenda mumejaliwa, mumepata vitenge vyenu, mumeshona sana, adui anaumia. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa takatifu inapendeza. Moja, usimame na mume mmoja. Babako wa kiroho pia simama na babako wako wa kiroho mmoja. Sasa babako wa kiroho alikuwa nani? Pastor John. Mume wako alikuwa nani? Jacob. Leo ukifika kule babako wa kiroho alikuwa nani? Nilikuwa nilisikia, sijui nilikuwa niko sijui wapi. Yaani pia uje babako wa kiroho ni nani? Tusimame na baba wa kiroho mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Simama na madhabahu moja. Baraka zako zikabarikiwe. Kuna madhabahu zingine unaweza enda ukifika pale zile baraka ulitoka nayo kwa ile baba mwingine. Ukifika kule zimefunikwa yote. Ni kama leo upate ndoa hapo useme hii ndoa ninateseka. Ndoa umepata baraka, shetani ameingia katikati amewavuruga. Ukienda kwengine ndio unazidi kuzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Si tubarikiwe jamani kwa machache. Tunazidi kukumbushana sana Mungu akipenda. Amen. Waimbaji karibuni sana madhabahuni. Lia, tulilia mwaka mpya na bado tuzidi kudai Mungu. Mwambie Yesu, ninataka Baba unitimizie mapenzi yako. Itimie, naomba ndoto zangu zitimie. Haijalishi unalilia nini. Kama unalilia ndoa, omba Mungu sana. Mwambie Yesu akutafute, usiende kujitafutia mwenyewe.